Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za uamsho na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 14 na somo linasema mifupa mikavu ya huishwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie sisi kama mifupa mikavu ili tuweze kuhuishwa na hatimaye tuweze kuwa salama. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Mifupa mikavu ya uishwa. Kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 14 anasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Sio wakala wa kibinadamu anayepaswa kuvuvia maisha, la, Bwana Mungu wa Israeli atafanya sehemu hiyo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu mwenyewe ndiye ambaye atatuvuvia maisha yetu, atatubadilisha maisha yetu. Kuuisha asili ya kiroho isiyo na uhai katika utendaji ni kazi ya pumzi ya Bwana wa majeshi. Lazima iingie ndani ya miili isiyo na uhai na hatimaye ilete mabadiliko katika miili hii ambayo ipo kama mifupa mikavu. Ndugu zangu wapendwa, sisi kama mifupa mikavu tunapaswa kuwa katika mikono ya Mungu. Tunapaswa kumruhusu Bwana aweze kutuuisha, aweze kutubadilisha ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Mifupa mikavu ambayo inauishwa, inabadilishwa kutoka katika mifupa mikavu na hatimaye mifupa hiyo inabadilishwa kupitia uweza wa Bwana. Wakati ambapo Mungu ananena kwa njia ya wakala wa kibinadamu na kuamsha dhamiri iliyojaa na hofu, ikachochea hisia zisizo na uhai, ikawasukuma wenye dhambi kwenye toba na majuto na dhambi kuachwa. Mungu anapobadilisha mifupa mikavu, Roho wake Mungu anatusukuma katika kuamsha dhamiri ambayo imejawa na hofu, dhamiri ambayo inajawa na majuto dhidi ya dhambi, dhamiri ambayo inaiacha dhambi kando na hatimaye inajisalimisha katika mikono ya Bwana. Kisha itaonekana wazi ya kwamba kupitia wakala wa kibinadamu, imani katika Yesu Kristo ilitolewa kwa roho na uzima wa kiroho kutoka mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, kadri tunavyokuwa mifupa mikavu, tunapokuwa karibu na Bwana, Bwana anaweza kubadilisha. Mfano huu wa mifupa mikavu unahusu ulimwengu, lakini pia mfano huu unahusu wale pia ambao wamebarikiwa kuwa na nuru kubwa, maana wao ni kama mifupa ya bondeni, wana umbo la kibinadamu, umbo la kimwili, lakini watu ambao hawana uzima wa kiroho katika maisha yao, hawa ni mifupa iliyo mikavu. Lakini mfano huu hauachi mifupa mikavu ikiwa imeunganishwa kwa namna ya wanadamu, kwa maana haitoshi kuwa katika ulinganifu wa kipengele. Pumzi ya uhai lazima iuhishe miili ili iweze kusimama wima na kuchipuka katika utendaji. Mifupa hii inawakilisha nyumba ya Israeli, kanisa la Mungu, tumaini la kanisa na ushawishi wa kuuisha Roho Mtakatifu. Bwana lazima apulizie juu ya mifupa mikavu ili waweze kuishi. Tunahitaji msukumo mkubwa wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sisi kama mifupa mikavu tunahitaji msukumo wa Roho Mtakatifu ili abadilishe maisha yetu. Roho wa Mungu pamoja na nguvu zake za kuuisha lazima awe ndani ya kila wakala wa kibinadamu ili kila msuli wa kiroho na mshipa upate kutumika. Bila Roho Mtakatifu, bila pumzi ya Mungu, ndugu zangu wapendwa, kuna giza katika dhamiri na kukosa maisha ya kiroho. Bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa na pumzi ya Mungu, wanadamu tunatembea katika giza nene la upofu wa kiroho. Wengi ambao hawana uhai wa kiroho wana majina yao kwenye rekodi za kanisa, lakini hawajaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Watu wengi wana majina katika vitabu vya ushirika wa kanisa, lakini hawana uzima na majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha mwana kondoo, kwa sababu ni mifupa mikavu ambayo haijapenda kujisalimisha kwa Kristo ili iweze kubadilishwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza kuunganishwa na kanisa, lakini kama hatujaunganishwa na Bwana, huenda tukawa wenye bidii katika utimizi wa seti fulani ya wajibu, lakini haitatusaidia tusipokuwa katika muungano ulio hai pamoja na Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 na ule mstari wa kwanza anasema, una sifa ya kuwa hai lakini umekufa. Ni onyo zito kwa mifupa yote mikavu isiyojisalimisha chini ya uongozi wa Roho wa Bwana. Hiyo mifupa, anasema una sifa ya kuwa hai lakini umekufa. Bwana atusaidie, atuamshe kama mifupa mikavu, tuuishwe kupitia Roho wake Mtakatifu, tubadilishwe. Tafakari, ni fundisho gani ambalo unapaswa kulitendea kazi kupitia somo hili? Je, unahisi kwa namna fulani ukame wa kiroho katika maisha yako binafsi na kama kanisa kwa ujumla? Umejisikia ni mfupa mkavu? Bwana yupo, anaweza kubadilisha mfupa mkavu akauisha, akabadilisha kabisa. Lakini pia tafakari, je, ni nini kinasababisha ukame wa dawa yake? Na dawa yake ni nini? Nini kinasababisha mifupa hiyo mikavu? Dawa yake ni nini? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho kwa maisha yako na kanisa. Omba kwa ajili ya watu wengine na omba kwa ajili ya uinjilisti ili kazi ya Mungu isonge mbele. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tuweze kuruhusu ubadilishe maisha yetu. Tupe Roho Mtakatifu akatawale maisha yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu.